Urusi imeionya Israel dhidi ya kunyakua maeneo katika taifa la Syria. Hii ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov ambaye ameeleza hayo. Hata hivyo, amesema kwamba wanaopamba moto huko Yerusalemu Magharibi wanapaswa kujiepusha na kujaribu kutumia hali ya nchini Syria. Urusi imeonya juu ya hayo. Israel inapaswa kuepuka kulewa sifa na fursa zinazoletwa na mzozo unaoendelea nchini Syria. Hii ni kwa mujibu wa naibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Ryabkov ambaye ameionya Israel baada ya wanajeshi wake wa IDF kufanya uvamizi katika nchi hiyo jirani. Mapema mwezi huu vikosi vya upinzani vya Syria vikiongozwa na wanajihadi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS vilianzisha mashambulizi ya kushtukiza kote nchini na kuteka idadi kubwa ya miji mikubwa ukiwemo mji mkuu wa Damascus. Kwa mujibu wa rais wa Syria Bashar al-Assad aliyejiuzulu na kupewa hifadhi nchini Urusi, anasema kwamba kuanguka kwa serikali yake kumesababishwa na baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani pamoja na Israel. Kufuatia kuanguka kwa serikali ya Assad, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilivamia eneo la Bufa kati ya Syria na Golan Heights licha ya ukosoaji mkali kutoka kwa Umoja wa Mataifa na mataifa ya Kiarabu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza Jumapili kwamba baraza lake la mawaziri limeidhinisha mpango wake wa kupanua idadi ya Wayahudi katika eneo linalokaliwa kwa mabavu na kukaa katika milima ya Golan kwa muda usiojulikana. Akizungumzia maendeleo siku ya Jumatatu, Ryabkov aliulizwa ni nchi gani za nje walikuwa wakiigiza nyuma ya pazia nchini Syria. Mwanadiplomasia huyo alisema kando na Marekani ambayo uwepo wake unaonekana dhahiri, Israel ni mojawapo ya wanufaika wakuu wa hali ya sasa. Ningependa kuwaonya baadhi ya watu wakali huko Yerusalemu Magharibi dhidi ya kulewa na fursa, Ryabkov alisema. Amesisitiza kwamba kunyakuliwa kwa milima ya Golan ambayo wengi wanazungumzia sasa haikubaliki kabisa. Alitoa wito kwa Israel kurejea katika utekelezaji kamili wa makubaliano ya mwaka 1974 ya kujitenga na Syria, ambapo eneo la Bufa lililoanzishwa kwa milima ya Golan. Israel ilizidisha ukaliaji wa miinuko ya Golan, na kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi wa IDF Herzi Halevi alisema kuwa Israel haingilii kati kile kinachotokea Syria na haina nia ya kuisimamia Syria. Hata hivyo, alisema kuwa baada ya jeshi la Syria kuanguka, sasa kuna tishio kwamba wahusika wa ugaidi watakuja hapo na kusababisha machafuko, hivyo wakaamua kusonga mbele. Lakini pia mambo ya ugaidi uliokithiri hayatatatua karibu na mpaka na sisi. Waziri wa Ulinzi Israel Katz pia amesema kuwa uvamizi huo katika eneo la Bufa unainua kuunda eneo jipya la usalama ambalo litakuwa wazi na silaha nzito za kimkakati na miundombinu ya kigaidi itaondolewa, kulingana na taarifa iliyotolewa pia na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, mpango wa Urusi wakati huu ni kuona Syria ikiwa huru na ikiwa ya amani, tofauti na kile kinachotendwa na Israel, kuanza kushambulia miundombinu ya silaha za taifa hilo, lakini pia kuteka maeneo zaidi ya taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Dam Hussein.